Kuongeza Google Translate. Adding Google Translate. Habari zenu, karibuni leo. Tutasomea vile kuongeza programu ambayo inaitwa Google Translate kwenye mitandao yenu. Sasa unaweza kutumia hatua hizi kuongeza extensions na Kiingereza kwenye laptop au kompyuta ya kawaida. Si lazima uwe kwenye Chromebook kama tulivyo leo. Unaweza kutumia hatua sawa. Sasa tutaanza kwa kuelekeza kwenye kikundi chetu. Kwenye homepage zenu tutatafuta Chrome Home Store. Sasa tunatafuta Chrome Home Store kwa sababu ni tofauti na Google Play Store. Google Play Store ndipo unapoweza kudownload program kwenye kifaa chako, iwe ni Chromebook au kompyuta au tablet. Lakini kwenye Google Web's Chrome Web Store ndipo utadownload extensions za Google Web Browser. Kwa hivyo nitabofya kwenye Chrome Web Store, na sasa hapa kwenye kisanduku cha mazungumzo nitaandika kile nitachotafuta. Tafuta Google Translate. Na kwa kuwa iko hapa kwenye Dropbox ndogo, nitabofya hiyo, halafu utaonyeshwa chaguo kadhaa. Zile za kwanza umeonyeshwa ndio zimelingana kabisa. Chagua extension ya Google Translate. Hapa una toleo kamili la utafsiri wa Google na una mtandao wa kutafsiri. Hilo pia linawezeshwa na mtafsiri wa Google ambaye atatafsiri maneno na vifungu wakati unavinjari. Sitaki tafsiri ya haraka, nataka tafsiri kamili ya Google. Ichague hiyo. Na ninapochagua program na extensions, ninataka kuhakikisha kuwa nina download kutoka pahali pako sawa au halali, kwa Kiingereza a safe source. Pia ninataka kuhakikisha kuwa iko kwenye toleo halisi la extension ninalotaka. Kwa hivyo nitaongeza extension ya Chrome kwa kubofya kitufe cha rangi ya samawati au kwa Kiingereza blue. Bofya hicho kitufe. Sasa nitaongeza extension pia. Sasa maneno madogo yatajitokezea upande wa kulia wa skrini yako na yatasema kwamba extension la Google Translate limeongezwa ndani ya Chrome. Kwa hivyo nitatumiaje hii extension? Kwa mfano, wacha tutumie Google kutafuta kitu rahisi kama kwa Kiingereza count, kuhesabu na Kiingereza. Hebu tuseme kwamba sijui Kiingereza na ninataka tafsiri Kihispania au Spanish. Nitabofya kwenye kiendelezi. Hiyo ndiyo alama ya maelezo upande wa kulia. Nitakuonyesha hilo tena ili kutafsiri. Nitabofya alama ya maelezo kisha nitachagua tafsiri ya Google. Na hii itakusaidia kutafsiri neno kwa lugha unayotaka. Kwa hali yetu itakuwa kwa lugha ya Kiingereza ya Kiswahili. Unaweza kutumia extension hii kwa lugha nyingi. Shukran.